الله أكبر الله أكبر.
Sikukuu ya Idi imefana maeneo mbalimbali ikiwemo hapa jijini Dodoma, ambapo wanadodoma wamejitokeza maeneo mbalimbali ikiwemo kwenye uwanja wa Jamhuri, msikiti maarufu msikiti wa Gadafi pamoja na maeneo mengine. Lakini Mwananchi Digital ikajitahidi wanasa viongozi wa dini wakizungumza hasa na waumini wa dini hii ya Kiislamu, hasa siku hii ya Eid El Fitri. Hebu wasikilize viongozi hawa wa dini kutoka msikiti wa Gadafi waliofanyia ibada yao hapa msikitini Gadafi, lakini pia wale wa msikiti wa Nunge ambao wao ibada yao waliifanya kwenye uwanja wa Jamhuri. Hebu wasikilize mawaidha ambayo walikuwa nayo.
Katika swala zima la kumcha na kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, jambo lenye kufurahisha kwa siku hii ya leo kubwa ambapo tunakutana baadhi yetu na wengine katika sikukuu hii ya Eidul Fitri, siku ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewakirimu waja wake waumini ulimwengu mzima wakiwa na furaha kwa kile alichowakirimu na alichotukuza na alichowapa Mwenyezi Mungu katika baraka na utukufu wa duniani na akhera. Lakini kubwa zaidi ni kumaliza na kuhitimisha mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa kupata rahma kutoka kwa Mwenyezi Mungu, lakini kupata msamaha, maghfira na kuridhiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hili tu latupasa kwetu sote tupeane hongera kwa kumaliza mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ahbaba Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, ndugu Waislamu, fa mawdu'una al-yawm linaisha aishatan radiya fi al-ayyam al-baqiya kama ishna aishatan radiya fi Ramadan al-madiya linajida jannatan aliya kutufuha daniya. Ndugu Waislamu, maudhui yetu na mada yetu ya siku ya leo katika hutuba yetu, tuyaishi yote yale mema ambayo tumetoka kuishi nayo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tuishi maisha maridhawa katika masiku yaliyobakia haya ambayo yako mbeleni mwetu tunayoenda kuishi nayo baada ya kumaliza mwezi mtukufu wa Ramadhani. Maisha haya kama tulivyoishi katika kipindi cha Ramadhani, kipindi ambacho tumekimaliza, ili tuweze kupata pepo yenye utukufu, pepo nzuri, pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, pepo ambayo yenye kila aina ya neema, yenye kila aina ya baraka alizotukirimu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wama adraka mal aishatu radhiya, nini chenye kukujulisha kuwa hayo ni maisha maridhawa? Hiya aishatul birri wa taqwa, ni maisha ya wema, kumtendea wema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ni maisha ya kumcha Allah tabaraka wa Ta'ala. Watakmunu albirru fil aramila wal aitam wal fuqara wal masakin, lakini wema huu unaweza kukamilika katika wale tuliokuwa tukiwatendea wema katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, ikiwepo wajane, tuendelee kuwajali katika miezi mingine, ikiwepo mayatima, tuendelee kuwajali katika masiku mengine, ikiwepo mafakiri, tuendelee kuwatazama kwa jicho la rahma katika masiku mengine, ikiwepo maskini, tuendelee kuwajali na kuwaheshimu katika masiku mengine, ikiwepo maisha kati yetu sisi na wengine, tuendelee kuheshimiana, tuendelee kushirikiana, tuendelee kusaidiana, tuendelee kuishi kwa pamoja kama ummatun islamia, ummatun muhammadia, kama umma wa Kiislamu, umma wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Na hilo linathibiti katika kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema katika Surat Al-Hijri aya ya 99, wataawanu ala albirri wattaqwa wala taawanu ala alithmi waludwan, saidianeni, shirikianeni katika namna yoyote ya kutenda wema, lakini kusapotiana na kusaidiana katika namna yoyote ya kumcha Allah, kumcha Allah, kumcha Allah tabaraka wa taala, uchaji wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumetoka kusoma Kuudurusu kwa vitendo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi ambao Mwenyezi Mungu alituambia kutiba alaikum siyamu, mumefaradhishiwa nyinyi saumu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama walivyofaradhishiwa saumu umma uliopita kabla yenu, lakini lengo na makusudio la'allakum tattakun, ili mpate kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huwezi ukawa mcha Mungu kama utakuwa si mtu mwema, ukawa una vitendo vibaya, ukawa una vitendo viovu, ukawa mwaga damu, ukawa mfitinishaji, ukawa mgombanishaji, ukawa mchonganishi, ukawa mzushi. Wewe huwezi kupata daraja ya ucha Mungu, kwa sababu kutofanya hayo yote ndiyo wema. Fa innal birra yahdi ila aljanna, hakika ya wema unamuongoza mtu kumpeleka peponi. Ndipo utakuwa umeweza wewe kufikia daraja ya uchamungu na kupata pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zanguni, tutendeane wema, tutendeane ihsan, tutendeane mazuri yale ambayo wewe unapenda kutendewa, tusaidiane kwa kila hali. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema albirru la yabla, wema hauozi. Ndugu zanguni, wema ni akiba isiyofilisika. Wadhambu la yunsa, na kosa au dhambi yoyote utakayoifanya haisahauliki. Ujue Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuwa amekwisha irekodi na ameiweka katika daftari lake la kumbukumbu. Wadayanu la yamut, na uelewe kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye hafi bwana. Mwenyezi Mungu yuko hai, kazi yake kutuandalia malipo yetu. Wale watakaotenda wema watapata wema kwa mujibu watakavyokuwa wametenda, na wale watakaotenda ubaya watalipwa mabaya kwa mujibu walivyokuwa wakitenda. Ndipo akasema Mwenyezi Mungu, faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara, yeyote mwenye kutenda wema hata ukafika ni mdogo sana, mfano wa mdudu chungu, wallahi siku ya masiku ataonyeshwa wema aliotenda. Wa man ya'mal, na yeyote mwenye kutenda sharran shari, mithqala dharratin, chembe ndogo, sharran ya shari, siku hiyo insha Allah yara, naye pia vile vile ataonyeshwa shari hiyo ambayo ameitenda, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema wa kulla shay'in ahsaynahu kitaba, kila kitu Mwenyezi Mungu amekitia na amekirikodi katika daftari lake la kumbukumbu, daftari lake la usajili. Sote sisi duniani mema yetu tunayotenda Mungu anayajua, na madhambi yote yetu tunayotenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayajua. Ndugu zangu ni Waislamu, lazima tuhakikishe tunaishi katika maisha ya wema na kumcha Mwenyezi Mungu, lakini pia vile vile tuishi aisha al-ibada, maisha ya kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu. Wal ibada ismun shamilun mani'un likulli jami'un likulli ma yardahu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Neno ibada ni jina ambalo limekusanya kila kitu kizuri anachokiridhia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ikiwepo haya mema yote yanayompendeza na yanayomridhisha Mwenyezi Mungu yanaingia katika ibada. Kuzungumza wazazi wawili ni ibada, kuwatii viongozi wako walio juu ya mamlaka ni ibada, kusema na watu vizuri ni ibada, kuuza bila riba, kuepuka rushwa na kadhalika pia vile vile ni ibada. Ndipo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia mtume wake Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallama kwa kusema wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin, muabudu kwa maana ya kutenda mazuri, kumtendea Mola wako, muabudu Mola wako haki ya kumwabudu mpaka kifo kitakapokufikia. Tumwabudu Allah, tumche Allah, tuhakikishe mwisho wetu unakuwa ni husnul khatima, ni mwisho mwema, mwisho wa kumpendeza Allah, mwisho wa kumridhia Allah, ili tuweze kulipwa pepo yenye neema. Linaisha aisha taradhiya fil ayami albaqiya, tuweze kuishi maisha yaliyompendeza, yenye kumpendeza Mwenyezi Mungu, maisha maridhawa katika masiku mengine endelevu. Ramadhani ni madrasa, Ramadhani ni chuo. Chuo hiki cha kuhakikisha tumetenda, tumepanda mema.
Basi mema haya yasiishie kipindi hiki tu cha mwezi mmoja, mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mema haya tutoke na tukayaishi katika miezi mingine iliyobaki. Isiwe kama wafungwa waliofunguliwa leo jela, na hata wafungwa wanakuwa wanastahimala, watakuwa wametiwa adabu, pengine akhlaki na tabia zao zikawa njema. Sasa sisi tusiwe kama wahalifu kwamba sasa ndio wanawake watanikoma kweli kweli kwa zinaa, sasa ndio kuiba nimekumisi, nitaiba kweli kweli, sasa ule uhalifu, mauaji ndio yataendelea kweli kweli. Utakuwa katika kipindi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani wewe huna jambo, hujafanya kitu. Ikiwa leo wewe muuzaji, mfanya biashara, utaendelea na tabia ya kupunguza vipimo, kuwapunja watu, wewe ni mas'ul, utaulizwa mbele ya Mwenyezi Mungu, na itaonekana katika saumu yako ya mwezi mtukufu wa Ramadhani bado hujaitendea haki. Ibadallah, aqulu qawli hadha wa astaghfirullah alazim li wa lakum. Qulu jami'an astaghfirullah. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar kabiran walhamdulillahi kathiran wa subhanallahi bukratan wa asila. La ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar walillahi alhamdu. Qala Allahu ta'ala wa kulla shay'in ahsaynahu kitaba fadhuqu falan nazidakum illa adhaba. Ndugu Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatueleza katika maandiko yake matakatifu, kwa yote tutakayofanya tutalipwa. Usione wewe umetenda wema ukaona wema wako umeondoka tu hivi hivi. Hapana, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakulipa kwa mujibu wa mema yako uliyotenda. Wala wewe unaona kwamba unafanya ubaya kwa ujanja wako, lakini elewa, ipo siku katika masiku Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuhesabu na anarekodi ubaya wako, na siku hiyo utalipwa kwa yote yale mabaya uliyoyafanya. Ndugu zangu Waislamu, tuna haki kama waumini wa dini ya Kiislamu kuliombea taifa letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amani. Tuna haki waumini wa dini ya Kiislamu kuiombea nchi yetu, kumwombea rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, kwa juhudi kubwa anayoifanya ya kuiongoza nchi yetu na taifa letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa sababu hawa viongozi wetu watakapotengemaa wao, taifa hili ndilo litakuwa limetengemaa, na watakapokuwa wamekwenda mrama, basi taifa zima, sisi, nyinyi na wengine, tutakuwa tumekwenda mrama. Tuna haki katika ibada zetu, mambo yetu, tujumuishe maslahi ya dini yetu, lakini maslahi pia vile vile ya dunia yetu. Ndugu zangu Waislamu, tunaelekea katika kipindi muhimu cha sensa ya watu na makazi. Tuhesabiwe. Sensa ni kwa ajili ya maslahi yetu na ni maslaha ya taifa letu. Tukubalini kuhesabiwa sensa na tuwe tayari kuinadi sensa na kuitangaza sensa. Sensa ni kwa ajili ya kujua kwamba taifa letu, wananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wako wangapi, wagonjwa walemavu wako wangapi, wagonjwa wa akili wako wangapi, je, maskini wako wangapi, mafakiri wapo wangapi, mayatima wako wangapi, watoto wadogo waliozaliwa wa halu majara, ili hata mipangilio ya budget ndani ya nchi yetu kwa maslahi ya taifa letu na sisi wenyewe iweze kwenda vile inavyotakikana. Sensa si hapa tu, hata Allah Subhanahu wa Ta'ala ametutia sisi katika sensa. Haya tunayafanya na kuhesabiwa. Mungu aliposema wa kulla shay'in ahsaynahu kitaba, kila kitu tumekiweka katika rekodi. Hii ndiyo sensa yenyewe. Ukitenda mema, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku hiyo atakwambia siku ya malipo, iqra kitabaka kafa binafsika alyawma alayka hasiba. Soma kitabu, soma rekodi ya mambo yako mema yote uliyofanya. Hii ni sensa. Soma rekodi ya yale mabaya yako yote uliyoyatenda. Hii ni sensa. Wa kulla shay'in, elewa kila kitu, ahsainahu kitaba, tumekiweka katika rekodi, katika maandiko maalum. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kafa binafsika, leo ya kutosha wewe binadamu, kafa binafsika lyauma, leo hii, alaika, juu yako, hasiban, Ni mwenye kuhesabiwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, man amila salihan, yeyote mwenye kutenda mema, fali nafsihi, huyo atakuwa kajitendea mwenyewe na atahesabiwa kwa mujibu wa mema yake. Wa man asaa, na yule mwenye kutenda ubaya, fa alaiha, huyo basi itakuwa imekula kwake. Ikhwata al-aizza, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad, وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين أبي بكر الصديق وعمر الفاروق وعثمان ذي النورين وعلي المرتضى وكافة أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم أجمعين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، إنك سميع قريب مجيب الدعوات برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم. عيد مبارك وعيد الفطر، كل عام وأنتم بخير وكل سنة وأنتم طيبون. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Kwa jina mimi ni Shekhe Ahmed Suleiman Mkoma, ni shekhe wa kata msikiti wa Kizota. Nadhani kwa hili Mwenyezi Mungu aliyetufanyia ibada hii ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, tunashukuru tumeumaliza salama. Na mwezi mtukufu wa Ramadhani, kila alilofanya jema Mwenyezi Mungu kwa mwezi huu umemshuhudilia mema yake, na yale fanaudhu billahi aliyefanya si mazuri, insha Allah biidhnillah Mwenyezi Mungu yaumul qiyama atamwona kwa hilo atakalompa. Nadhani la kusisitiza kwa umoja wetu huu, ambaye mimi nikiwa kamati ya maandalizi ya sherehe za Kiislamu Dodoma mjini, nikiwa na mmojawapo ni mjumbe, nipo na wenzangu, tuna mwenyekiti na kadhalika wa ahlu majala. Lakini katika kuhusia kwangu ya kwamba Waislamu wa Dodoma tushikamane, tupendane. Ibada hii tuliyoifanya hapa kwa umoja wetu nadhani ni sura nzuri sana, na sura hii tunawaomba na wenzetu mikoa ingine ambayo hawajafanya hili wafanye mshikamano na mkusanyiko wa namna hii. Na kwa bahati mzuri mwenyekiti wangu wa kamati ya sherehe ya maandalizi pamoja na mashehe zangu hawa tuko pamoja kulipongeza jambo hili, na hasa tunashukuru sana nyinyi waandishi wa habari, mnapokuja hapa mnatuchukua kutuonyesha na sehemu zingine ili waige muundo huu ya kwamba kama ulivyosema ya watasimu bihablillahi jamia wala tafarraku, mshikamane kamba moja wala msitengane. Umoja ni nguvu, tengano ni udhaifu. Na mikoa mingine wafanye umoja na mshikamano kama huu kwa kuokoa nafasi. Na nina mashehe zangu, karibu shekhe, sogea hapa. Hawa ndio mashehe zangu na huyu ndio mwenyekiti wangu, na wao insha Allah wataeleza haya yanayohusiana na shughuli hii na mshikamano kama huu. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Mpeleka kwa
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
wa alayka salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulihi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Kwa jina naitwa Yusufu Huseni Saibu, ni makamu mwenyekiti wa sherehe za Kiislamu Dodoma mjini. Insha Allahu taala twamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atudumishe katika umoja wetu huu na atuendeleze vilivyo na atujalie tuwe ni wenye kuacha maasi mbalimbali na kumcha Mwenyezi Mungu zaidi. Ndugu zangu, swala la mkusanyiko kama huu ni swala kubwa, ni swala adhimu sana mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na sisi sote insha Allahu Ta'ala tulipe umuhimu sana kuwa pamoja ili tuweze Kunusurika duniani na akhera. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alayka salam.
Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdullah sallallahu alaihi wasallam wa ba'd.
Amin.
Kwa majina naitwa Abdu Musa, na kwa kujibu swali lako ni kwamba watu kweli katika Ramadhani wanakuwa katika maadili mazuri, lakini baada ya Ramadhani wanaondoka katika ile hali waliokuwa nayo na wanarudi katika mazoea yao waliokuwa nayo. Kikubwa ni tufahamu tu kwamba Mungu aliyemwabudu Ramadhani ndio Mungu yule yule wa kila siku, na yule tulikuwa tukimwogopa na kumheshimu ndani ya Ramadhani ndio yule yule. Kama kuna mtu alikuwa akiabudu Ramadhani, basi Ramadhani imeshamalizika. Lakini kama kuna mtu alikuwa anamwabudu Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu yupo na ni hai na anaendelea katika kutupa riski na kila kitu, uhai wetu unamtegemea yeye. Kwa hivyo tutaraji kwamba madam sisi tunamtarajia Allah Subhanahu wa Ta'ala, tutaishi. Ramadhani ni chuo cha kujifunza na kujihimiza yaliyo mema, lakini baada tu ya Ramadhani ndio saumu inaanza, kwa maana ya kwamba ulioishi katika saumu ndio unatakiwa uishi nayo miezi 11 iliyobaki ya mwaka, kwa maana kwamba mwaka una miezi 12. Sasa ndani ya mwezi moja tumeingia semina ya kujifundisha namna gani ya kupata uchamungu. Uchamungu ni kuyafuata yote yaliyoamrishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuacha yale yote yaliyokatazwa. Kwa hivyo man kana yaabudu Ramadhan fa inna Ramadhana kad madha, yoyote alikuwa akiabudu Ramadhani, Ramadhani imeshamalizika. Kwa hivyo sasa shauri yake sasa huyo, manake hana wa kumlipa. Lakini yule ambaye alikuwa akimwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu yupo hayyun qayyumun, yeye yu hai na kasuyami dar, inakuwa ni nini? Sita ni sawa na siku 60 katika hesabu ya mwezi wa kuangalia mwezi mwandamo, mwaka una siku 360. Ndio jua ndio mwezi unakwenda kwa siku 365. Kwa hivyo basi lazima tushikamane katika ibada. Jingine, sensa ya nchi ambayo sote unaona umma uliohudhuria hapa, mwaka jana hawakuwepo baadhi ya wengine, lakini wengine wameshakuwa na watakuja tena, wengine wanazaliwa. Kwa hivyo lazima tushiriki katika sensa itakayofanyika katika mwezi wa Agosti kama sikosei.
Amin. Amin.
Kwa hivyo tuhimizane, na hayo ni mafunzo ya Uislamu, na ndio Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwaambia kwamba ahsuhum ahsuhum li, wahesabuni hawa watu kwa ajili yangu ili niwajue, ili niweze kuwapa huduma zao.
Tayyib.
Na mtu akihesabiwa ndio atakapojulikana. Na inshallah tuwashukuru sana watu wa media, wametusaidia sana katika kulifikisha jambo hili la Idi na pia kutangaza mambo yote ya kinchi, na pia Mwenyezi Mungu awape afya, na Mwenyezi Mungu atupe siha, na Mwenyezi Mungu inshallah atupe amani katika nchi yetu.
Amin. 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 Amin.
Mwenyezi Mungu atupe kipato kizuri, atuondolee ughali wa maisha, na maisha yetu kila siku yadumu.
Amin. Amin. Amin.
Birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, wala afwa minkum, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alayka salam wa rahmatullah.
Punguze nguvu. Auzu billahi minashaitani rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Namshukuru Mwenyezi Mungu kufunga mwezi wa Ramadhani mtukufu kufikia hapa, na naomba Mwenyezi Mungu, tunataka tuwasie watoto wetu waendelee na mwezi wa Ramadhani kama walivyofanya mambo ya mwezi wa Ramadhani, na waendelee na mambo mema, wasiache mambo ya Mwenyezi Mungu wakafanya mambo ya kinyume na Mwenyezi Mungu. Tunawaomba familia zote, maana sasa hivi familia zimekuwa upande kwa kweli. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumefunga Ramadhani leo, tumeswali vizuri, na tunawaomba, tunawasihi watoto wetu na sisi wenyewe, Mwenyezi Mungu atujalie tuwe katika maadili ya Kiislamu.